Mwenyekiti wa baraza la madiwani la halmashauri wa mji wa Handeni Twaha Mgaya amewataka wananchi wa mji huo kujiandaa mapema na msimu wa kilimo ujao ili kuweza kupata mavuno ya kutosha. Akiongea kwenye baraza lililofanyika Februari 16, amesema msimu wa kilimo umeshafika, ila hawaoni wananchi wakiandaa mashamba yao, hali ambayo inampa wasiwasi kuja kukosa mavuno ya kutosha.
Tuko kwenye msimu wa kilimo, ila wananchi wetu pamoja na sie wengi wao tukipita humo hatuoni kama watu wanahangaika sana na swala la kilimo. Kwa kuwa sisi tuna dhamana ya uongozi, lakini pia na usimamizi na sehemu ile ya uzazi, ikitokea janga la njaa, wa kwanza kupigiwa hodi ni sisi viongozi, kabla ya kwenda kule kwa Magufuli ama Gondo.
Mkurugenzi mtendaji wa mji wa Handeni Kenneth Haula amesema tayari wamepata mbegu maalum kwa ajili ya wakulima wao iliyotolewa na kampuni inayozalisha mbegu.
Walifanya utafiti na kupata mbegu ambayo sisi inatufaa katika maeneo yetu. Kwa hiyo wametugea kilo 270 kwa ajili ya bure bila malipo. Wanataka tubadili kilimo, yani twende kwenye kilimo cha kupenda kutumia mbegu bora.
Diwani wa viti maalum kata ya Chanika Anna Majili amesema tatizo kubwa wananchi wengi hawapendi kutumia mbolea za kisasa, ila watakwenda kuwahamasisha wananchi kutumia mbolea.
Kwanza wajifunze kuandaa mashamba kwa wakati, na wakati wanaandaa mashamba hayo wayaandae kwa kilimo cha trekta, sio kilimo cha mkono. Na pili, wajifunze kutumia mbegu bora za kilimo, na pia wajifunze kutumia mbolea ya kwanza ya kupandia na mbolea za kukuzia. Yaani ushawishi unakuja kwamba mbolea zile hazina madhara yoyote kwa binadamu.
Mamlaka ya hali ya hewa imetangaza wiki hii kuwa msimu wa mvua umekaribia na zitaanza mapema mwezi ujao. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa MCL Digital.